Mwijaku, moja ya kitu ambacho kilitrend pia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na interview ambayo alifanya CHID BENZ na alikuzungumzia mule, kuna vitu, yes, Mwinjuka na vitu kama hivyo, lakini pia nayo kapost jana kwenye Instagram account yako na kuna kitu uliandika pale.
Anataka upepo kaka.
Unamhofia labda CHID BENZ?
Mimi nikwambie, asinitafute nifanye kitu ambacho dunia na jamii ikanishangaa. Umeona mkono, angalia knuckles. Umeona mkono una nini? Hizo ni nini hizo? Sugu hizo. Asijivune aseme anaweza akanipiga. Asijivune akaa kwenye vyombo vya habari anaweza akanipiga. Hawezi kunipiga la kwanza. Lakini la pili, anapotamka jina langu atamke kwa heshima. Hii ni brandi kubwa. Brandi imetoka mkoani Kazura Mimba imekuja Dar es Salaam na imefanikiwa. Mi sio kama brandi yake ambayo aliichezea. Hii ni brandi kubwa, nimetoka mkoani nimekuja kuitengeneza na brandi imefanikiwa. Mmoja kati ya brandi inatangaza makampuni makubwa na imeajiriwa katika kampuni kubwa ni brandi ya DC Mwijaku. Mwambieni afanye heshima anapolitamka jina la Mwijaku. Asante kusema sijui Mwijuka, sijui Mwijuka. Nitaweka heshima unapolitaja hiyo jina. Nimekukuta Dar es Salaam na ninakufundisha maisha, kwa sababu ulitumia wakati wako ndivyo sivyo. Ulitumia wakati wako ndivyo sivyo, hukutumia kimustahabu. Ulipata nafasi, jina lilikuwa kubwa, ukalewa sifa. Mimi sikulewa sifa, wakati wangu niliutumia vizuri. Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye anajisifia anaishi Ilala kwenye nyumba ya familia, nyumba kota ya mama, alafu nasema mimi nishindane na wewe. Mimi naishi kwangu. Yaani kuwa na kwako tuzungumze lugha moja. Uone Ilala stand up, Dar es Salaam stand up, kipa Ilala kumbe ni kwa mamako. Mama alipewa kota. Kota ya serikali ni ya mama yake, alipewa na serikali ambao wanalipa kodi. Sasa mimi nitaongea na mtu ana lazima level. Yeye kama anataka kubato na mimi abato. Na singo yangu moja ninaweza kutoa singo nyingine. Tufanye kama hata tubato kwenye muziki, tubato kwenye muziki. Kama hata tubato kwenye spar aje. Kama hata tubato kwa mdomo, tubato kwa mdomo. Mimi nashangaa from nowhere. Sijawahi kuzungumzia wala mimi sijui kama huko Mburahati au upo. From nowhere unanitaja mimi. Nilikutaja wapi wewe? Wapi nilikuzungumzia? Weka heshima unapolitaja jina la Mwijaku. Mimi ni Alhaji, nimekwenda Umra, Maka. Unapotaja jina la Mwijaku kiolela olela, nitakufunga. Nitakufunga, acha masiara. Hii ni brand nimeipatia tabu kuitengeneza. Brand ambayo imeleta matunda kwa Tanzania. Sasa hivi tuna chawa 24, wote wanajifunza kutoka kwangu. Afrika Mashariki nimezalisha machawa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda nimezalisha machawa. Ni kwa sababu nini ninachokifanya kina tija. Sasa wewe leo unakuja kukebei jitihada zangu. Kuwa na heshima bwana.
Na alifika mbali pia akazungumzia hadi makampuni ambayo yanakupa balozi kuwa ya.
Sasa ushaona kampuni inafanya na mtu ubalozi na mtu ambaye anakula madawa ya kulevya? Kampuni gani itafanya kazi na wewe? Mbona hawezi kumpa kazi? Mbona anipa kazi si mlaji madawa ya kulevya? Mimi nina heshima, msomi. I have 2 degrees. Public Administration, Human Resource Management na Business Administration. Mimi na qualification nzuri. Yeye anaweza kuandika concept notes yule za taasisi yote. Mpe hata genge huu tumpe mgahawa awe balozi. Atazungumzia nini? Kuwapa wazo la biashara waweze kupiga hatua, ataandikia nini? Concept notes za nini anaweza kuandika. Sawa. Arise issue namna gani competition ya chakula ilivyo. Arise issue ataweza? Kwa lazima unapotaka kuzungumza jina langu weka heshima. Kama kuna mwandishi alimshawishi anizungumze vibaya, aache mara moja. Namuonya mimi kama mdogo wake, namuonya, acha kulizungumza jina langu kiholela holela, huwezi kulitaja, kaa kimya. Hii ni brandi kubwa inaaminiwa na makampuni makubwa. Kuna kampuni ya Asha Tours iliyonipeleka Paris, imetumia zaidi ya milioni 29 kunisafisha kutoka Tanzania kupeleka Ufaransa. Yeye anaweza kufanya kazi na makampuni kama hayo. Hii ni ipo Ujerumani. Sijui unaelewa? Unaelewa vizuri mwandishi? Kuna kampuni ya Asha Tours International iko Ujerumani inafanya kazi na mimi. Ubalozi wa Indonesia unafanya kazi na umenipeleka Indonesia, nimekaa 2 weeks Jakarta pale. Nimeichambua Indonesia.
Kwa hiyo aweke heshima anapozungumza jina langu. Mimi ni mtu mzima Haji, kwa aweke heshima.
Hapo hapo umezungumzia kuhusu kwa
Nipo sasa hivi naitafuta pepo. Asiniharibie njia yangu ya kuitafuta pepo. Mwenyezi Mungu anasema tena, nataka nimuongezee, walal akhiratu khairul laka minal ula, walal akhiratu khairul laka minal ula. Hii dunia hii na vilivyomo ni si chochote si lolote kama maisha ya akhira. Hivi anavyovipata sasa hivi mimi ni vidogo, nitakuja kuvipata vingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishazungumza. Kwa ajifunze kupitia mimi maisha yangu, lifestyle yangu, nampendeza Mungu, naipendeza jamii, lakini napendeza familia yangu. Mimi nina mke. Unaongea na mtu ajulikani analala wapi? Tena mnanikosea sana kuniuliza mtu kama huyo.
Hapo hapo Mwijaku nilitaka nijazie kitu. Umezungumzia kuhusu swala la kwenda Umra, lakini swala la kumjua Mungu. Nimeona juzi moja ya video pia ya Ostaz Juma na Musoma. Amesema anashangazwa sana na mtu aliyeenda Umra akakutaja jina, lakini unamwacha mke wako public anavaa nguo ambazo hazina stara. Labda hilo pia
Aoe kwanza ndio aongee na mimi. Mwambie aoe. Alafu ndio sema mimi nitaongea na mtu ajui ndoa. Aoe. Aoe, aache pesa zake za haramu, aoe kwanza. Akishaoa ndio ataongea na mimi. Mimi nakwenda kwa fact. Huijui ndoa, utaniuliza kipi kicha ndoa nikakujibu. Huijui ndoa.
utamshauri mke wako.
Huijui, utamshauri mke wangu, utamshauri nini? Huijui ndoa. Siwezi kushauri. Oa, ingia kwenye ndoa nitajua tunaongea lugha moja. Au sawa usio ishi na mwanamke.
Ostaz Juma hajaoa mpaka leo.
Ndoa sio kwa hapa mdogo wangu. Ndoa sio kwa hapa. Unaposema unaoa, maisha yake, uhai wake, afya yake, riziki yake, furaha yake na kutegemea wewe. Mwanaume anafanya vitu vitano. Kitu kidogo hicho. Nipeni pongezi, nina miaka 10 naenda wa 15 kwenye ndoa. Na sijawahi kuona, hujawahi kuona mke wangu anarusha kidongo. Unafikiria tugombane? Ila naitumia IQ yangu kusolve matatizo yangu.
Sawa bwana, tumalizie DC. Tupo kwenye kipindi cha kujiandikisha kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu mwakani.
Una akili sana mwandishi wewe.
Chochote labda
Naomba niwaambie Watanzania vijana wenzangu, nendeni kajiandikisheni kwenye daftari ili muweze kuwachagua viongozi wa serikali za mtaa mnaowataka. Tusije kulaumiana baadaye. Mimi nagombea Kigamboni Kisota. Nikija kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, halafu wewe baadaye nakupa maelekezo, unakuja kusema nani kakuchagua. Ili usinichague mimi, kajiandikisha. Usipojiandikisha nikichaguliwa utanisikiliza? Kwa hata wewe sehemu yako unaokaa, kama kuna kiongozi umtaki, kajiandikishe ili usije kumchagua. Usipojiandikisha kura zitakuwa nyingi, utalia mkiwa. Utatafuta mchawi nani? Kwa hiyo nawashauri vijana, kajiandikisheni. Kigamboni nimpongeze sana Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, she's doing very nice job. Kigamboni nzima nimeambia 80% yote imejiandikisha. Bado wachache ambao walitoka nje ya Kigamboni saizi wanarudi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana. Mimi niko hapa, nimekuja kula na familia yangu. Niko na Riyama Ali, niko na Mariam Kitosi. Riyama Ali ndio mtangazaji aliodumu kwenye ndoa yake muda wote na furaha. Mnajua hicho? Nyie mnajua? Riyama mnayemjua ndio mwanamke ambaye anakadumu na mumewe na furaha muda wote.
sio kudumu tu, furaha.
Furaha. Na Riyama, nataka wasanii wengine muige Riyama kwenye maisha.
Kwenda kuwaona hostel.
Hatari.
Huyu anaitwa Malaika au Mariam, mtoto wa Morogoro, Mluguru, alitelekezwa na wazazi wake akalelewa na watu.
Sawa.